Hujambo na karibu katika Sekeseke za kimichezo. Mimi ni Grace Milanzi. Ligi Kuu Tanzania Bara siku ya jana iliweza kuendelea NBC Premier League, ambapo timu mbili ziliweza kucheza katika viwanja tofauti tofauti. Mchezo wa awali kabisa wa saa 12:15 Yanga akimkaribisha Ruvu Shooting pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, na Yanga kufanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu baada ya kushinda magoli 3-1. Ukumbuke kwamba Ruvu Shooting wenyewe ndio walikuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata bao katika dakika ya 9 tu ya mchezo, lakini Young Africans wakaweza kuja kupindua meza kibabe na kuweza kuondoka na alama tatu muhimu katika dimba la nyumbani. Magoli hayo yaliweza kufungwa na Faisal Salum, lakini pia Shaban Juma aliweza kufunga goli la pili baada ya kutokea madhambi katika lango lao. Kwa hiyo Shaban Juma aliweza kufunga goli la pili kwa kupitia mkwaju wa penalty, lakini goli la tatu na goli la mwisho kwa upande wa Yanga aliweza kulifunga Tunombe Mukoko, ambapo siku ya jana mwalimu aliweza kumtanguliza katika kikosi, lakini pia akafanikiwa kufunga goli la tatu na la mwisho katika klabu ya Young Africans. Mpaka wakati huu Young Africans wanashikilia nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 15, nafasi ya pili ikishikiliwa na Polisi Tanzania wenyewe wakiwa na pointi 10, na nafasi ya tatu ikishikiliwa na Dodoma Jiji nao pia wakiwa na pointi 10. Mchezaji kama Fiston Mayele katika orodha ya wachezaji ambao wameweza kufunga idadi ya magoli mengi, basi yeye pia yupo, kwa sababu mpaka dakika hii ana idadi ya magoli 2, nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Faisal Salum Toto akiwa na magoli 4 katika mechi zake 5 zote ambazo ameweza kuzicheza. Fiston Mayele na magoli 2, goli ambalo aliweza kulifunga dhidi ya Azam, lakini pia goli ambalo aliweza kulifunga dhidi ya KMC. Una maoni gani juu ya Tunombe Mukoko? Mwalimu azidi kumtanguliza katika kikosi cha kwanza, ina maana Aucho hana tena nafasi katika kikosi cha Young Africans. Tunombe Mukoko na Aucho pamoja na Khalid Aucho, nani ambaye anapaswa kuweza kutangulizwa katika kikosi? Kwa sababu siku ya jana Mukoko ametangulizwa, lakini pia akaweza kuifanikisha timu yake kuweza kuondoka na ushindi mnono kwelikweli. Mchezo wa saa 2:30 za usiku, Azam akimkaribisha Geita Gold, ambapo Azam akiwa nyumbani aliweza kufanikiwa kuondoka na pointi 3 muhimu baada ya kushinda goli 1-0. Siku hii ya leo pia Novemba 3, Simba Sports Club yupo kibaruani akikabiliana na Namungo pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Viingilio kama kawaida, mzunguko ni shilingi 5,000, lakini pia VIP A, VIP B na VIP C ni shilingi 10,000, lakini pia VIP A ni shilingi 15,000. Simba leo anakwenda kucheza mchezo huo akiingia na mbinu gani? Kumbuke kwamba mwalimu Hitimana Thierry ndo anaongoza kikosi hicho kwa sasa. Simba imekuwa haina matokeo mazuri na struggle katika kupata matokeo, na hata kama ikiondoka na pointi 3 basi idadi yao ya magoli bado haikidhi kusema kwamba inaweza ikapata matokeo mengi na mazuri. Kwa hiyo katika siku hii ya leo inaingia kibaruani kwenda kukipiga dhidi ya Namungo. Nani ambaye atafanikiwa kuondoka na pointi 3 muhimu? Macho na masikio tuelekeze pale katika dimba la Benjamin William Mkapa hii leo, ambapo Simba anakwenda kukipiga na Namungo. Tutoke huko kitaifa twende tukaangazie kimataifa, ambapo siku ya leo ni usiku wa mabingwa Ulaya UEFA Champions League, ambapo Liverpool akiwa nyumbani anamkaribisha Atletico Madrid pale katika dimba lake la nyumbani Anfield. Jurgen Klopp ataweza kujinasua mbele ya Atletico Madrid. Tuendelee kusubiri na kuona kipi ambacho kitaweza kutokea leo hiyo majira ya usiku, majira ya saa 5 kamili za usiku. Tamati ya Sekeseke za kimichezo, mimi ni Grace Mila.